Tamasha maarufu la muziki wa Kiafrika julikanao kama Sauti za Busara ambalo hufanyika mara moja kila mwaka huko Zanzibar limetambulishwa rasmi leo jijini Dar es Salaam.
Wasanii wote ni wapya kushiriki katika tamasha la Sauti za Busara. Ni vikundi 32 kutoka Afrika na bara la Afrika kwa ujumla, ambavyo wakiwemo labda kuna Ogoya Unengo kutoka Kenya, kuna Nneka kutoka Nigeria, kuna vikundi vingine kutoka Pemba, vingine kutoka Zanzibar na vingine kutoka hapa Dar es Salaam.
In prayer contemplation like a ghost, I feel the sorrow of a many. Still I don't know how much pain it takes, Naija.
Mzaliwa wa Cameroon mwenye uraia wa Ujerumani ambaye ni mwimbaji wa opera Jacques Greg Belobo atafanya onyesho linalotambulika kama Sacred Songs huko Kigali, Rwanda leo. Belobo atashirikiana ujuzi wa kuimba opera pamoja na uhudhuriaji wa tamasha leo katika tamasha hilo la bure litakuanza saa 12:30 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Belobo amesema kuwa mashabiki wategemea onyesho kubwa kutoka kwake kwani amejipanga kwa ajili ya kuonyesha ujuzi wake wote. Nyota huyu kwa sasa anafundisha darasa la wiki mbili la waimbaji wa kwaya wa Rwanda juu ya ujuzi wa aina ya muziki anaofanya. Remix ya ngoma ya mkali wa dancehall Uganda Peter Miles inayokwenda kwa jina la Nice and Polite, ambapo ndani yake amepewa shavu Elephant Man kutoka Jamaica, sasa inakamata kwa kasi vyombo vya habari baada ya kutoka kwa video yake hivi karibuni. Hii inakuja kolabo ya pili kwa Peter Miles kufanya na msanii kutoka Jamaica baada ya kazi yake inayojulikana kama OR aliyoshirikiana na General Levy kufanya vizuri mwaka 2009. Hii inaweka wazi ukweli kwamba Miles anavutiwa sana na ladha za reggae na dancehall kutoka Jamaica, jambo lilompa msukumo wa kufanya kazi nyingine pamoja na Elephant Man ambaye anakubalika sana katika miondoko hiyo. Big up Miles.
Polite, nice and polite, point up.
All a nigga really need is a little bit.
Rapper 50 Cent amejinyakulia kiasi cha dola 500,000 ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 700 za Kitanzania baada ya timu yake ya New York Giants kufanikiwa kuingia katika mashindano ya Super Bowl ya mwaka 2012 ambapo rapa huyo alikuwa amewekeza kiasi cha pesa kwa atakayeibuka mshindi katika mchezo wa raga ulioihusisha timu hiyo na wapinzani wao San Francisco 49ers. Tayari imefahamika kuwa 50 hana mpango wowote wa kuingiza fedha hizo katika mambo yake na amepanga kumpatia kitita hicho bibi yake ambaye pia alimlea kipindi alipokuwa mdogo. 50 kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweka wazi kuwa bibi yake anaweza kuzimia pindi atakapopata kitita hiki kutokana na ukweli kwamba hana kazi yoyote na umuingizia kipato na muda wake mwingi anaotumia kanisani. Bwana, hizo ni baraka tosha jamani, tuwakumbuke bibi zetu na babu zetu.
Shake that thing like a pro, man.
Mimi mwenyewe naitwa Dr. Rushwa aka rais wa kule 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 TMK, rais wa Tandika huko. Yaani usikose kuangalia hii news, yaani ukimisi wewe jiangalia haya maisha, mimi ndo nishakwama hapo. Hii news.
Yeah, hii ndio EastAfricaTV. Ni mimi Dominic Nyalifa, nashukuru sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5. Wekeni style zenu za nguvu jamani, onyesheni Hala 5 ya nguvu. Okay, hii ndio EastAfricaTV. Email yetu ni enews@eatv.tv. Endelea kutuma picha zako fresh nzuri ambazo zinapendeza. Okay, have fun, keep watching your station. That's EastAfricaTV. And don't move, never touch your dial.